Kama watakiwa uchague, basi chagua mambo kwanza, dini, lakini awe ni qawwam. Awe ni qawwam kwa maana ni mtu anaweza kukuposha, kukupa mahitaji yako, lakini pia ni mtu anaweza kukuongoza katika dini yako. Tukija katika swali la pili la kwamba namna gani, yani mume gani kwa mtu amesilimu, mwanamume ikiwa mume amesilimu kwa ajili ya mke, maanake wamependana wengine huko vyuoni, mwanamke akasema mimi bwana, huwezi kunioa mpaka kama wewe ukinioa ndoa haiswihi. Kwa hiyo sasa mume akasema mimi nitabadili dini ili nikuoe. Hii yatakiwa itazamwe sana ndugu zangu Waislamu, na swali hili laungana na lile la kwanza. Swali la kwanza lilikuwa linaeleza kwamba, yani jibu lake lilikuwa linaeleza kwamba utazame dini na tabia. Sasa huyu amesilimu leo, amesilimu mwezi huu, tunaihakikishaje dini yake kwamba yuko vizuri kidini? Tunahakikishaje kwamba huyu anaweza kuwa mlezi, mwongozi mzuri kwa upande wa kidini, kwa upande wa kiakhera? Hatuwezi kulihakikisha, litakuwa ni zito. Kwa hiyo inavyotakikana, pamoja na kwamba ndoa ya swihi ya mtu huyo aliyekwisha silimu, maana sisi tunaangalia dhahiri. Dhahiri ametamka shahada mbili, anaingia msikitini, anafunga, kama ana mali anatoa zaka. Hii ndio dhahiri, batini tumwachia Mungu. Kwa pamoja na kwamba tunaangalia dhahiri, amesilimu, anaswali, lakini lazima tufanye tazkia, tuendelee kumwangalia huyu, ni kweli ni mtu mwema anayefaa kuozeshwa? Lazima.